Weekend patashika imekuwa ni mshike mshike na patashika nguo kuchanika katika mapambano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kubwa zaidi ni vita ya kuwania taji hili la msimu huu wa mwaka 2022 2023. Vita ikianza pale kwa Mkapa siku ya Jumamosi, tukishuhudia wananchi wakiifikia rekodi ya dunia, rekodi iliyokuwa ikishikiliwa na Arsenal tangu mwaka 2004. Unbeaten mechi 49 za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ilikuwa ni siku nzuri kwa wananchi kiasi cha kuamua kukata keki uwanjani. Ilikuwa ni siku ambayo wengi waliamini huenda Mbeya City wakaitibulia wananchi, lakini wala haikuwezekana, na badala yake Predator aliletwa kwa nyanyasa magolikipa mzee wa kutetema Fiston Kalala mwana wa Mayele akazidi kukitafuta kiatu cha ufungaji bora baada ya kutandika mabao mawili na kufikisha idadi ya bao 10 huku akifunga bao 7 ndani ya mechi tatu. Mechi nyingine ni pale katika dimba la Ushirika mjini Moshi, tukishuhudia vigogo wa Kariakoo wekundu wa Msimbazi ambao baada ya kupata sare dhidi ya Mbeya City na sasa wakamaliza hasira zao kwa Polisi Tanzania kwa michomo ya bao 3-1. Papa John Bocco akifikisha bao la 4 msimu huu baada ya kutandika bao 1, huku Jenerali Moses Phiri akitandika bao 2 na kufikisha idadi ya bao 8 kibindoni na kumkaribia mwamba mwenzake Fiston Mayele kutoka kwa mwamba wa Lusaka, mtesi wa mabeki, akifanya balaa ndani ya box na kutoa asisti safi kabisa kuwahi kutokea. Vita nyingine ilikuwa ni katika dimba la Azam Complex Chamazi, Azam FC wakiitandika Coastal Union mabao 3-2. Ilikuwa ni mechi ngumu haswa ambayo Azam ilibidi kusubiri mpaka dakika za nyongeza kisha kutandika bao la kuwapa alama 3 na kushika nafasi ya pili. Huku mambo ya kushangaza yakitokea baada ya mechi kumalizika. Hakika ni ujinga usio na maana. Hii ni kuipa taswira mbaya na kuliharibu soka letu. Coastal Union mmefanya jambo lisilo la maana kabisa. Mmefika hatua ya kumbongonda mwamuzi kisa kaacha dakika zaidi ya 6 badala ya zile 4 zilizoongezwa. Ina maana hamtambui kwamba mwamuzi anaweza kufidia muda uliopotezwa? Makosa ameyafanya wenyewe vijana. Msingeruhusu golikipa wenu kulala kila mara na kupoteza muda. Mngepigana kihalali mpaka tone la mwisho kisha msubiri kipenga cha mwamuzi. Msingeleta hizo janja janja mlizoleta. Kwa hili mmejiharibia na mnastahili adhabu kali mno. Kwa hili yapaswa kuwa fundisho kwa wengine wanaochafua na kuharibu mpira wetu. Hakika nitashangaa kama timu pendwa ya wakubwa haitochukuliwa hatua kali. Najua mmewapa wakati mgumu baba zenu kufanya maamuzi yanayostahili, lakini kwa mambo kama haya hamwezi kukwepa adhabu. Kwa hili ni lazima lazima adhabu iwakute. Mmempa wakati mgumu kiongozi wenu Bwana Steven Mguto ambaye ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu na kamati ya saa 72. Do, anaweza kushindwa aamue nini, lakini anapaswa kufumba macho na kutoa adhabu. Ni kitendo kinachopaswa kila mtu kulaani kwa alichokifanya Coastal Union. Haya hayakubaliki kwenye soka hata kidogo. Ni lazima tupige vita mambo kama haya. Hili halifai hata kidogo, halifai kabisa. TFF mnapaswa kutoka hadharani na kutoa tamko juu ya hili. Msikae kimya, maana hili halihitaji uchunguzi, kwani limeonekana hadharani. Mbaya zaidi, hivi sasa mpira wetu unaonyeshwa na kuna nguvu ya mitandao ya kijamii. Haitakuwa sawa vitendo hivi vikionekana kwenye mataifa mengine kwamba hili limetokea Tanzania. Haliwezi kuwa sawa kabisa. Hatua kali zichukuliwe. Hatua kali.